Nasema hivi kwa majina yangu yote, mimi naitwa Baraka Vyombo vya Habari, na wachezaji wanaonivutia nadhani siwezi kusema mmoja, lakini wote, kwa sababu wote wamesajiliwa Yanga, wanaitumikia Yanga, wote wachezaji ni wa gharama na wote wanaitumikia Yanga. Kwa kweli wote wamenivutia na ndio maana nimefika hapa uwanjani. Na naomba Mungu leo Jumapili hiyo tarehe 12 waje, lakini vinginevyo hawezi kuja, maana tayari nishaona visingizio singizio wanajisingizia. Mimi nimetoka Dodoma, nimekuja kwa gharama, nimekuja kuangalia wachezaji wa gharama. Hey, mimi nimetoka Dodoma, kilichonifanya paka nije huku kutumia gharama zote hizo kwa sababu kuja kuwaona wachezaji wa gharama na pia kufurahia timu yangu. Muda mrefu sana sijaiona, toka ligi ishe sijaiona. Kwa hiyo leo nimekuja na najipanga tarehe 12 ili tena nije kwenye dabi ya watani wa jadi. Ila
Dabi inafanyika Zanzibar.
Dabi inafanyika Zanzibar najua. Ndio maana nikasema najipanga tarehe 12 ili nipande boti na mimi siku ya kwanza kwenda Zanzibar kuangalia dabi. Lakini nilikuwa naomba sana watani waje waone wanavyopigwa nyingi. Mimi siwezi kushindana na wachezaji wa laki mbili mbili. Mimi timu yangu ni ya gharama bana bilioni.
Naitwa Edo Kikofia, au unaweza kaniita kwenye redio, au unaweza kaniita Edwin Roye mama kataijabu ankia kaijabu igororo kufogoka tena kwetu kakimesho taina ngato kwe ikati kwe kwa katani kuireti koma. Mimi kama mshabiki mkubwa wa Yanga na mwanachama Dar es Salaam Young Africans, leo ndo tuna sherehe kubwa kama unavyojua, wananchi kama unavyowaona, na uwanjani huku mambo yashanoga. Kama hujachukua tiketi, chukua tiketi tuingie uwanjani tukupate burudani. Na mechi ya dabi ikipelekwa Zanzibar, Zanzibar ndio nyumbani. Na tunasema hivi, lazima tushinde mechi ya dabi, na dabi haina kipengele, lazima tushinde. Ya kwangu ndo hayo. Kinachonipa matumaini ni kikosi chetu kilichobaki na walioongezwa. Ukiangalia waliobaki ni wazuri, walioletwa wengine ni wazuri. Kwa hiyo lazima niwe na matumaini ya kushinda dabi. Na ukiangalia mechi zilizoisha hizi dabi dabi za nyuma, Yanga ndiye anaongoza, japo hizi za ligi tumetoa sare msimu ulioisha, lakini mimi na imani ingawa lazima mshindi apatikane, lazima na mimi nishinde. Na goli kama 3 au 2 lazima nishinde. Yeah. Wachezaji wangu wapya ni wazuri na siwezi kuchagua mchezaji mmoja mmoja, na imani wachezaji wote walioletwa ni wazuri. Yeah.
Mimi kama shabiki wa Yanga nasema dabi ya tarehe 12 mwezi huu wa 8 wakae kwa kutulia. Afe kipa afe beki, life jitu life, yani hivyo, yani linakufa jitu. Wakae tulie. Yani hapa tunavuka maji tunakwenda huko na tunaua na tunamaliza kama chizi.
Na imani Yanga tunashinda tena zaidi ya kishindo.
Nakupa jeuri.
Kwa sababu nimesajili na ninawaamini watu waliosajiliwa na Yanga. Basi hivyo.
Kwa majina naitwa Salma Yusufu Peter Shalulile.
Shalulile. Kwa nini Shalulile?
Eh?
Kwa nini Shalulile?
Ni mchezaji ambaye nimemsikia sana, kwa hiyo natamani nimuone. Mimi na matumaini 100% timu yangu itafanya vizuri na itanipa ushindi. Hilo tu.
Nani anakupa jeuri?
Ananipa jeuri? Mimi na wachezaji wengi alafu ni wazuri. Yaani kuanzia golikipa, yaani wote wapo vizuri tu. Zanzibar, nikiwezeshwa na Mwenyezi Mungu inshallah naingia.
Kwa majina naitwa Lydia, natokea kwenye tawi la Yanga Makambako, au unaweza ukaniita Miss Cup. Ipo live, sisi sio kama wao. Sisi hatuweki hela benki, sisi ni vitu live.
Kuelekea dabi. Dabi sisi bwana hatuna wasiwasi nayo. Kwa kuwa hatuingii na matokeo, lakini tuna uhakika na tunachoenda kukifanya.
Tatu.
Unaona? Afu namba 6, unamzungumzia namba 6 wewe. Yaani wewe Yaani hatari.
Ni hatari.
Mwendo wa ngili huyo jamaa.
Hatari.
Wa.
Sisi sio kama wao.
Sio kama wao yani. Yaani hatujidai lakini tuna uhakika.
Wamesajili, kipo hapo wanatuletea wanyama uwanjani.
Wamesajiliwa.
Wanatuletea wanyama uwanjani.
Sisi sio hivyo brother.
Mtarajie nani leo hapa?
Naam.
Wachezaji mnamtarajia nani?
Mchezaji
Shalulile, Shalu au mpya? Mpya. Mpya namba 6. Shalulile. Atafunga.
Acha kule Mamelodi kwa sababu kiwango kimeshuka. Ama mzee wanasema.
Ngoja aje akutane na mzee mwenzie Kapombe. Wakutane tarehe 12.
Naitwa Sefu Rajabu kutoka tena kwa Mtogole. Ndio maana nipo leo kuelekea dabi tarehe 12. Naomba mashabiki wajitokeze kama hivi kama wajitokeza leo. Najua mtani anisumbui, najua muda wote namfunga. Nishamzoea kumfunga funga, nishazoea.
Mambo vipi? Naitwa Nabii Meja ama shabiki la maajabu. Kama kawaida wanasema jana walisema watamtambulisha namba 6. Namba 6 wamemtambulisha lakini sio yule wa viwango. Na jana hapa mimi binafsi nilihudhuria, lakini kilichokuwa kimefanyika hapa kulikuwa na mkutano wa Simba. Hakukuwa na tamasha, kulikuwa na mkutano wa mwaka. Sasa kilichoniuma mimi mpaka si mashabiki wa Yanga tumelipishwa shilingi 20,000 kwa ajili ya kuangalia mkutano wa wana Simba. Kiukweli nadhani msimu utakapoanza malalamiko yao kwamba GSM anaharibu ligi yataendelea kwa sababu hakuna kitu. Yaani kwa kifupi, kile kikosi cha jana cha Simba ukikipanga na Yanga Princess, kile kikosi kinafungwa. Ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Kefa Chengula, mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga. Leo tupo hapa uwanja wa Uhuru kuja kushuhudia maingizo mapya ya wachezaji wetu. Lakini binafsi kama Kefa Chengula nimekuja kumwangalia au kumshuhudia kwa mara ya kwanza Peter Shalulile, lakini tumeambiwa na uongozi wetu kwamba kuna exclusive, kuna mchezaji mpya leo anaingia namba 6. So far nimesikia tetesi kuna Faisal ama Mabula. Kwa hiyo tukimpata Mabula itakuwa vizuri zaidi, lakini tukimpata Faisal nayo itakuwa vizuri, lakini mimi namtamani sana kama angekuwa Mabula. Na mimi nataka nikwambie kama leo kuna ingizo jipya linaingia, huyo mchezaji ni Mabula. Faisal nilivyosikia tetesi ni kwamba ni kama mambo ni magumu, lakini Mabula inawezekana ikawa ndio mchezaji mpya wa klabu ya Yanga kwa msimu huu. Kwa hiyo mimi binafsi nimekuja kushuhudia hiyo mechi yetu. Kama mnavyotuona mashabiki wa klabu ya Yanga tumefurahi. Jana hapo kulikuwa na kitchen party. Kwa hiyo leo ndo harusi. Na habari ya mjini saizi ni kwamba fedha bado ziko benki. Kwa hiyo mpaka zikitoka ndo tunajua namna gani cha kufanya. Lakini binafsi nimefurahi sana, mashabiki wa klabu ya Yanga tumefurahi sana. Tuko hapa Uhuru, tunasubiri jambo letu kutoka kwa Super GSM na Engineer Hersi, hiyo surprise. Kuelekea dabi ya Kariakoo pale Zanzibar. Yaani mimi binafsi natamani leo ndio ingekuwa dabi kwa sababu kwa namna vile, kwa sababu nimemwangalia yule striker wao wanamuita Dumbia. Yaani sisi tunafukuza kina Dumbia, wao wanaita kina Dumbia. Hasa sisi tunataka kusema tukutane Zanzibar. Na mimi naamini mimi nataka niwaambie kwamba baada ya hii siku ya mwananchi, nafikiri kesho naanza safari ya kuelekea Zanzibar. Kwa sababu tunaamini tuna timu bora, tuna uongozi bora, tuna benchi la ufundi bora, tuna wachezaji wazuri kabisa wenye hadhi ya kuja kutupambania. Na mimi nasema kwa safari hii ikitokea klabu ya Yanga hatujafikia malengo, basi mimi binafsi nitakuwa wa kwanza kwenda kuwashambulia wachezaji, kwa sababu uongozi huwezi kumshambulia kiongozi kwa sababu umeletewa mchezaji kama Peter Shalulile. Unapata wapi uhalali wa kwenda kumshambulia kiongozi? Ndio maana mimi Kefa Chengula nasema kwa safari hii tuendelee kula mtori, nyama ziko chini. Yaani safari hii hatuna deni na kiongozi yoyote. Zaidi zaidi tutakuwa na madeni na wachezaji. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi sana. Ukiangalia uzi umekaa mahali pake. Yaani safari hii kila sehemu tumeenea. Umeona? Kila sehemu tumeenea. Kwa hiyo tunasubiri hawa wenzetu wa upande wa pili ambao wanasubiri hela kutoka benki, zikishafika sisi ziko benki, sisi ziko wapi?